Habari, karibu tena katika chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu abortion ama mimba kuharibika. Kabla tuendelee na mada hii, tafadhali naomba usubscribe wewe ambaye hujasubscribe, ili usiweze kupitwa na mada yoyote ambayo nitakwenda kuiweka kwenye chaneli hii. Tunapozungumzia abortion ama mimba kuharibika tunamaanisha nini? Mimba kuharibika ni pale ambapo damu zinatoka kwa mtu ambaye ni mjamzito kabla ya wiki 28 za ujauzito. Kwa hiyo toka mama amepata ujauzito mpaka wiki 28, endapo damu zitakuwa zinamtoka, hii tunaita abortion. Na hizi abortion ama mimba kutaka kuharibika ama mimba kuharibika, tutakwenda kuangalia kuna aina nyingi sana, lakini pia tutakwenda kuangalia matibabu yake yakoje. Tutakwenda kuangalia mara baada ya matibabu vitu gani ambavyo huyu mtu ambaye amepatwa na tatizo hili la mimba yake kuharibika, vitu gani ambavyo anaweza akavifanya. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya abortion. Mimba kama damu zitatoka kabla ya wiki 28 za ule ujauzito hazijapita, hapa tunasema hii ni abortion. Na tunapozungumzia hizi abortion, kuna aina nyingi za abortion. Kuna spontaneous abortion ambayo mimba inataka kutoka yenyewe, kuna zile ambazo zinaitwa induced abortion ambayo mimba inatolewa, lakini hizi kwa Tanzania hazifanyiki kwa sababu ya sheria hairuhusu jambo kama hili. Kwa hiyo tuangalie zaidi zile mimba ambazo zinakuwa zinaharibika zenyewe ambazo tunaita spontaneous abortion au mimba ambazo zinatoka zenyewe. Kwa hiyo tukija kuangalia kuhusu hii ambayo mimba inatoka yenyewe, zipo sababu tofauti tofauti ambazo zinapelekea mimba zitoke. Sababu ya kwanza ni matatizo ya kurithi ambayo tunaita genetic factors. Asilimia karibu 50 ya mimba ambazo huwa zinatoka zenyewe zinatokana na matatizo kwenye genes ama kwenye chromosomes ambazo tunaita chromosome abnormalities, ambayo kubwa sana inaitwa autosomal trisomy, ambayo kunakuwa na shida ndani ya gene. Kwa hiyo hizi genetic factors ambayo ni kitu ambacho unaweza ukarithi, zikiko kwenye genes, na hii inaweza kapelekea huyu mtu akapata mimba zake zinatoka toka. Lakini sababu nyingine ni matatizo ya hormone ambayo tunaita endocrine abnormalities. Lakini pia pamoja na matatizo mengine ambayo tunaita metabolic abnormalities. Kwa mfano mtu mwenye matatizo ya hormone ambayo inaitwa luteal phase defect, ambao huyu anashindwa kutengeneza hizo corpus luteum na anashindwa kuzalisha kiwango kikubwa cha hormone ya progesterone, huwa anapata matatizo hayo. Lakini kuna matatizo mengine ya hormone kama hormone ambazo zinazalishwa na tezi ya thyroid. Tezi ya thyroid iko shingoni kwa pembeni, thyroid gland linazalisha hizo thyroid hormone. Akiwa na kiwango kidogo sana cha hormone ya thyroid ambayo inaitwa hypothyroidism, huyu mtu anaweza akapata akawa mimba zake zinatoka. Lakini pia watu wenye matatizo kama ya kisukari, matatizo pia ya metabolic abnormalities, hawa pia mimba zao huwa zinatoka sana. Lakini pia kuna matatizo ya kimaumbile ambayo tunaita anatomical abnormalities. Kwenye vile viungo vya mwanamke ambao tunaita reproductive system, ya vile viungo vya mwanamke vya ukeni pamoja na kwenye mfuko wake wa uzazi vikiwa vina matatizo. Tatizo la kwanza kwenye anatomical abnormalities tunaziita cervical incompetence ama shingo ya kizazi kulegea ama inakuwa haina uwezo wa kuzuia kitu kizito ambacho kinakuwa kiko juu yake, kwa sababu tunajua kwamba shingo ya kizazi ndio iko kwa chini na mfuko wa uzazi uko kwa juu. Kwa hiyo kukiwa kuna kiumbe pale ndani ya mfuko wa uzazi kinashindwa kukaa kutokana na kwamba shingo ya kizazi imelegea, ambayo hii kitaalamu tunaita cervical incompetence. Inapelekea mimba zinapotea kwenye ile miezi mitatu ya pili mara baada ya ile miezi mitatu ya mwanzo ile ya baada ya mtu kupata ujauzito. Kwenye miezi mitatu ya pili mimba huwa zinapotea sana kutokana na tatizo hili la shingo ya kizazi kutokuwa na kulegea. Na hili tatizo Linaweza likapatiwa matibabu kama mtu atafika hospitali na akajigundulika kwamba ana tatizo la kulegea kwa shingo ya kizazi. Huwaga kuna matibabu ambayo yanatolewa. Kuna nyuzi fulani anashonwa ili kuweza kuzuia kwamba mimba isiweze kutoka. Kitaalamu hizi zinafahamika kwa wataalamu kijana, unashonwa hizo nyuzi tunaita Shirodkar au McDonald suture kwa ajili ya kuzuia kwamba mimba isiweze kutoka. Lakini pia kwenye matatizo ya kimaumbile pia kuna watu ambao wana matatizo ya mifuko yao ya uzazi na kuwa haiko kwenye shape nzuri. Hii tunaita congenital uterine malformations. Wanakuwa mifuko yao ni midogo sana, vyumba vile vya mifuko ya uzazi ni midogo sana, au vinakuwa vimegawanyika, vyumba vimegawanyika kwa ndani kwenye mfuko wa uzazi ambao tunaita bicornuate septate uterus. Hii pia ni tatizo ambalo linaweza kupelekea mimba zikawa zinatoka toka. Lakini kuna matatizo mengine ambayo ni uvimbe kwenye mfuko wa uzazi ambao tunaita uterine fibroids. Hizi ni za kawaida na wanawake wengi wanakuwa na hizi fibroids, na hizi zinaweza zikapelekea mama akapoteza mimba. Lakini kuna matatizo mengine kama ya ukuta wa ndani ama ukuta wa ndani ya kile chumba cha mfuko wa uzazi ambao tunaita uterine cavity, inakuwa zile kuta za ndani zimeshikana. Hii tunaita Asherman syndrome. Waga pia inapelekea mama ashindwe, aweze iweze kupelekea mimba yake iweze kutoka, ambayo tunaita intrauterine adhesion. Kwa ndani zile kuta zinakuwa zinashikana. Kitu kingine ambacho kinasababisha mimba ziweze kupotea ni matatizo ya maambukizi. Mama akipata maambukizi infection, zikipita zinaweza kapita kwenda kwenye kondo la nyuma ambayo tunaita transplacental infection, au maambukizi yakaingia tu, maambukizi ya bakteria tofauti tofauti kama chlamydia, ureaplasma, matatizo kama ya parasites kama malaria, toxoplasma, yote hivi vinaweza kapelekea pia mtu akapata. Lakini pia tatizo la virus kama HIV, cytomegalovirus, haya maambukizi pia yanaweza yakapelekea mimba zikatoka. Lakini kuna matatizo mengine ya tunaita immunological factors. Kama mtu anazalisha vitu vinaitwa auto antibodies, kwa sababu kuna kinga za mwili ambazo zinazalishwa kwa ajili ya kuua vile vitu ambavyo ama bakteria ambao wanaingia au ugonjwa wote unataka kuingia ndani ya mwili unashambuliwa kwa kuzalishwa vitu tunaita antibodies, ama ni vitu kama ulinzi ambavyo vinazalishwa ndani ya mwili. Sasa unapozalisha vitu ambavyo vinapambana na mwili wako mwenyewe, hiyo tunaita autoimmune problem. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe unazalisha antibodies ambazo zinashambulia ile mimba iliyoingia, hiyo inaweza ika reject ama ikakataa ile mimba isiendelee kubaki mule ndani na ikashambuliwa. Kwa hiyo hizi zinaita inaweza ikawa ni anti-nuclear antibody. Lakini pia kuna nyingine tunaziita antiphospholipid antibodies. Hizi zote ni autoimmune antibodies ambazo zinaweza kupelekea mimba ikatoka. Vitu vingine ni kama ambavyo vina mchango mdogo kwenye mimba kutoka ni kama matumizi ya sigara, cigarette smoking, matumizi makubwa ya pombe yanaweza pia yakasababisha, mionzi kama x-rays na kadhalika, matumizi ya vitu vya uzazi wa mpango ambavyo vinaingizwa ndani ya mfuko wa uzazi ambao tunaita intrauterine contraceptive devices. Hizi zinaweza kapelekea mama mimba ikatoka. Sasa tuanze kuangalia aina za abortion ama aina za mimba kuharibika. Mimba ikitaka kuharibika kuna aina gani ambazo tunazo? Zipo aina kama nne hivi au tano za mimba kuharibika au za abortion. Kuna aina ya kwanza ambayo tunaita threatened abortion.
ambapo hapa mimba inakuwa inatishia tu kutoka. Na inatishiaje kutoka? Ni kwamba damu zinakuwa zinamtoka huyu mtu, lakini damu zinazotoka ni nyepesi, sio damu nzito, na shingo ya kizazi inakuwa imejifunga. Kwa hiyo hii mimba huyu mtu akiwahi hospitali anaweza akatibiwa na mimba yake inaweza isitoke. Kuna dawa ambazo anapewa, kwanza anatakiwa analala, anapata bed rest, anapumzika kwa muda mrefu, lakini pia kuna dawa ambazo anapewa kwa ajili ya kumsupport ili mimba isitoke, zinaitwa Duphaston. Lakini pia kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinafanyika pamoja na dawa tofauti tofauti ambayo huyu mama atapewa kwa ajili ya kuzuia ili uchungu usiweze kutokea, ama contraction za ile mfuko wake uzazi zisitokee ili mimba hii isiweze kupotea. Kwa hiyo aina hii ya mimba ni kwamba ni damu nyepesi zinamtoka mama na zinakuwa ni kwa kiwango kidogo, na tutakapokuwa tunampima tukimwangalia kwenye shingo ya kizazi kutumia vifaa tofauti kama speculum vya kuangalizia kwenye shingo ya kizazi, tunakuta kwamba ile shingo ya kizazi bado imejifunga. Kwa hiyo tunaweza kumpa huyu mama matibabu na hii mimba isiweze kutoka. Hii inaitwa mimba inayotishia kutoka ama threatened abortion. Ni aina ya kwanza ya abortion. Aina nyingine ya abortion tunaita inevitable abortion. Hii ni aina ya abortion ama ni aina ya mimba kutoka ambayo haizuiliki, ndio maana inaitwa inevitable abortion. Aina hii mama anakuwa anatokwa na damu, lakini pia ukiangalia kwenye shingo ya kizazi unakuta imefunguka, na unaweza ukakutana na mabonge mabonge ama damu nzito ambayo imekuwa imejaa pale kwenye shingo ya kizazi. Na hii sasa kama shingo ya kizazi imeshafunguka na mabonge mabonge yanatoka pale kwenye shingo ya kizazi, sio rahisi kwa mimba hii kuendelea kuwepo. Kwa hiyo matibabu yatakayofuatia ni kwamba mama huyu atasafishwa kwa kutumia vifaa maalum ambavyo ni vifaa ambavyo utakuta hospitali, atafanyiwa huduma ambayo kitaalamu tunaita dilatation and curettage, kumsafisha kizazi chake. Na baada ya hapo atapewa dawa kama antibiotics kwa ajili ya kutumia ili asiweze kupata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo aina hii inaitwa inevitable abortion. Tuna aina nyingine ya mimba kutoka ambayo tunaita incomplete abortion. Aina hii ni kwamba mama anakuwa ameshatokwa na damu ambazo damu hizi zinakuwa ni nzito, mabonge mabonge, na akija anakuwa anatoa historia hiyo kwamba nimekuwa ninatokwa na damu mabonge mabonge. Lakini pia tukimfanyia vipimo tukamwangalia, tunakuta ile shingo yake ya kizazi imekwisha kufunguka na imeruhusu damu kiasi kikubwa pamoja na mabonge mabonge yametoka. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba mimba imetoka na imebaki tu vipande vichache vya kile kiumbe ambacho kilikuwa kimetengenezwa. Kwa hiyo hapo matibabu yake pia huyu mama atahitaji kusafishwa kwa vifaa maalum ambavyo vinakuwa kwenye hali ya usafi ili kuzuia asije akapata maambukizi ya bakteria baadaye. Na atapewa pia baada ya kusafishwa atapewa antibiotics ama dawa za kuua bakteria kwa ajili ya kumsaidia. Aina hii tunaita incomplete abortion. Kuna aina nyingine ya mimba kuharibika ambayo inaitwa complete abortion, ambapo hapa mama anakuwa anatoa historia ya kutokwa na mabonge mabonge na damu ambazo zimechanganywa na mabonge mabonge ama damu nzito sana, ambayo baada ya hapo unakuta ukifanya vipimo kumwangalia unakuta shingo ya kizazi imeshakwisha kufunga. Ni kwamba yale mabonge mabonge yametoka na kila kitu ambacho alikuwa anacho pale ndani kimekwisha kutoka. Kwa hiyo inakuwa hakuna kilichobakia ndani, tunaita complete abortion. Hizi ndio aina kubwa za abortion. Tuna aina nyingine ambayo tunaita missed abortion. Missed abortion ni ile ambayo mama anakuwa na historia kwamba hajatokwa na damu yoyote, lakini anakuwa hasikii tena mtoto akicheza tumboni, anakuwa hasikii, haoni dalili zozote za mimba kama kuhisi kichefuchefu ama zile dalili ambazo alikuwa nazo wakati ile mimba ile mtoto akiwa hai tumboni. Kwa hiyo unakuta anakuwa kama ni mtu wa kawaida tu na anakuwa na dalili hizo. Ukiangalia pia Ile tumbo lake badala ya kukua halikui, linakuwa linabaki pale pale lilipokuwepo. Kwa hiyo kama wiki moja au siku ngapi, unakuta anakuwa anategemea kwamba mimba ile inaongezeka, anaona kama haiongezeki. Kwa hiyo hii kama imetokea kabla hizo wiki 28 hazijaisha, hii tutaiita missed abortion. Na utakapomfanyia vipimo huyu mama utakuta kwamba yule mtoto ameshakwisha kufia tumboni, lakini amekufa tumboni akiwa bado wiki 28 hazijafika. Kwa hiyo hii bado tutakuiweka kama aina ya mimba kuharibika ambayo tunaita missed abortion. Na matibabu ya hii inabidi huyu mama aweze kutanuliwa hii njia yake kutumia dawa ambazo tunaziita misoprostol. Baadaye hii mimba inakuja kusafishwa. Kwa hiyo hizi ndo aina za mimba kuharibika. Na dalili zake kama nilivyosema, mama atakuwa na damu inamtoka, lakini pia atakuwa na maumivu chini ya kitovu, na vitu vingine ambavyo sasa atakapofanyiwa vipimo ataonekana kama shingo ya kizazi imefunguka, pamoja na dalili nyingine ambazo daktari atakwenda kuziona. Lakini vipimo ambavyo vinafanyika kwa mama hawa ambao wana tatizo haya ya mimba kuharibika, cha kwanza atapimwa kiwango cha damu ambayo hii tunaita hemoglobin level, kuangalia je, kiwango cha damu yake ni kiasi gani. Lakini pia anaweza akafanyiwa cross matching kwa ajili kuangalia kama damu yake imeshuka sana, anaweza akaongezewa damu. Lakini vipimo vingine vinavyofanyika, huyu mama atafanyiwa ultrasound. Ultrasound pia itaonyesha kwamba kile kiumbe kilichopo ndani pamoja na damu kwamba zinaanza kutoka, lakini je, kile kiumbe kipo hai ama hakipo hai. Mara baada ya vipimo kuweza kufanyika, huyu mama atapewa matibabu ambayo ni kusafishwa kama anastahili kusafishwa. Lakini kama ni mimba ile ambayo inatishia tu kutoka, ambayo tumesema ni threatened abortion, mama huyu atapewa bed rest ama ataambiwa apumzike, asifanye kazi zozote ambazo ni ngumu, apumzike kwa muda ambao daktari atamwambia. Lakini pia atapewa dawa kama nilivyosema awali, kuna dawa kama Duphaston ambazo zinasaidia kwenye kuwezesha hii mimba isiweze kuharibika. Lakini kwa wale ambao zimeshakwisha haribika na ultrasound zimethibitisha kwamba ile mimba imeshaharibika na kile kilichopo ndani sio hai tena, atahitaji kusafishwa huyu mama, na mara baada ya kusafishwa atahitajika pia kupewa baadhi ya dawa, na dawa ambayo tumesema kwamba mama, nilishasema kwamba mama anapewa dawa za kuua bakteria, kwa sababu njia itakuwa imefunguka, kwa hiyo ni rahisi kwa bakteria kuweza kupita kwenda kupita kwenye uke kwenda kwenye shingo ya kizazi na baadaye kuingia kwenye mfuko wa uzazi na kuweza kuleta shida. Kwa hiyo atapewa hizi antibiotics kwa kipindi cha siku 7 mpaka siku 10. Kwa hiyo akipewa hizi antibiotics pia atashauriwa kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, apewe aina fulani ya uzazi wa mpango, sababu mara baada ya mimba kuharibika mama anashauriwa mpaka zifike miezi 6 ndipo ambapo anaweza akabeba mimba nyingine. Lakini kitu kingine ambacho huyu mama ataweza kushauriwa, tofauti na haya mambo ya family planning ama kupewa hizo antibiotics na haya masuala ya uzazi wa mpango, mama pia ataweza kupimwa na kuangalia kama ana magonjwa mengine. Hii ni screening na kuangalia kama ana magonjwa mengine. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mama anaweza akashauriwa mara baada.